Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye episodi ya 11. Maswali ni mengi sana baada ya kumtoroka mtekaji, walienda wapi? Basi tunawapata wakiwa wamejiachia mahala fulani na mtoto wa kike huyu Yesa, ambaye basi alitupa twisted episode ya kumwona basi yeye ni bad girl, ya kwamba alikuwa anashirikiana na bad guy. Baada ya yote tuliyoyaona na kuaminishwa kile tulichokiona ya kwamba anashirikiana na mtekaji. Na basi mimi DJ kazi yangu ni moja tu, kukuaminisha kile director anataka uone.
还没 睡饱，
Sasa unaweza kuona basi binti amefanya hima, wamechomoka pale. Wakati binti alipokuwa amemlalia kijana, wamelala sehemu fulani kwenye park. Ni sehemu ambayo mtu yeyote anaweza kwenda kukaa pale.
一整个晚上，
Sasa wamekesha pale usiku kucha. Kijana alikuwa amekaa hapo na binti amemlalia.
蚊子我都不敢打。
Sema yani hapa bwana palikuwa na mbu wengi sana.
废话，怎么说啊？当然是怕吵醒你啊。
Anasema sikutaka kukuamsha ndio maana nikabidi nitulie tu. Ni kutokana na hali ninayoiona kwamba tayari ulikuwa umejichokea sana. Sasa angalia, kazi ni moja tu, kuua mbu. Wewe mbona unajipiga mwenyewe?
命算不错了。
Si ushukuru Mungu kwamba tuko hai bado, eh? Kwa nini unajitandika namna hiyo kweli? Toto mzuri kweli. Mwambie vipi, nini ambacho unahitaji kwa sasa?
先是遇到
Kwanza cha kwanza tumeweza kumkimbia mtekaji.
绑匪，
Haya, I mean tumemkimbia za mwizi. Kitu cha pili tumekutana na mtekaji.
这么喜欢让
Sasa hii ni historia aina gani? Mbona sielewi, vitu vinatokea tu vinanifanya mimi nibaki na mashaka. Mtoto wa kike akamwangalia akamwambia, sasa wewe ulitegemea nini?
个屁啦哈！是笨女人、懒女人，
Kwanza wewe ni mvivu sana wewe, ni mvivu sana wewe. Akaanza kumpa yale maneno makali ambayo amezoeaga kumpa binti Shankai.
不准你再拿，我不准你再拿自己的性命跟人家拼哦！
Yaani wewe kazi yako ni kuyaweka maisha yako hatarini kila wakati tu. Unaweka maisha yako hatarini kwa ajili yangu ili iweje?
你就不是不准就对了啊！
Ifikie mahali tuelewane kwamba sasa ulikuwa unajiweka maisha yako kwenye hatari kubwa sana.
笑屁！
Mtoto kike anacheka kwelikweli. Anamwambia acha kucheka. Waona fikiri hicho ambacho ulikuwa unafanya ni sahihi.
会骂人。
Lakini sasa mbona umemind kiasi hicho? Basi hapa binti alifurahi, anasema angalau unaanza kuona kuna maendeleo kidogo. Kuna maendeleo kidogo tangu vile nilivyokuona mara ya mwisho. Hii inaonekana kwamba afya yako inazidi kuimarika. Haya, wakati wote basi hayo yakiendelea, mtazamaji, hebu tumuone binti basi ni nini ambacho anapanga kama next move. Yeye ameamua kuja na kijana huku Taipei, Taiwan, akiwa anataka lolote litakalotokea hapa liweze kumkutanisha yeye na ndugu zake. Na tumeweza kuona basi aliweka tangazo katika magazeti. Sasa tutegemee nini? Basi binti alikuwa ameona kuna mzee mmoja anakuja huko na vitu fulani fulani. Akisema mimi ni ya dola 12 hapa. He, dola 12. Sasa hiyo itanunua nini? Hatimaye basi inaonekana walibahatika kupata chochote kitu. Haya, binti sasa anamsikilizia kijana vipi ataweza kula. Moja kati ya kitu ambacho alitamani sana kuona kijana akifanya ni kula, kwa sababu kijana amekuwa mzito sana katika kula. Waliweza kufanikiwa kuigawa ile, inakuwa kama keki ile, ili waweze basi angalau kuipitisha siku yao ama siku yao iweze kwenda vizuri. Haya, basi alienjoy sana kijana kula kile chakula ambacho basi wamekipata kwa dola ile 12. Na binti naye alienjoy sana kula kile alichokula. Na sasa basi kijana alishangaa sana, anasema hey, kumbe dola 12 inaweza kununua kitu kitamu namna hii. Wakabaki hapo wote wako na surprise ya ajabu. Sasa unampata kijana anamuonea wivu binti, yeye kwake anakula taratibu. Na basi vile anavyofanya anazidi kuwa mrembo kweli. Bwana we acha bwana. Kijana sasa unajua kama nilivyosema anaipata hii nafasi kuwa na binti huyu na kupita katika moment kadhaa. Kama alivyosema yeye mwenyewe, ya kwanza ni mwizi ambaye aliingia pale ndani. Ya pili ni jinsi ambavyo wameweza kuparangana na yule mtekaji. Na ya tatu ni hizi moment ambazo unaweza kuona wamekula chakula kwa kushia hela kidogo waliokuwa nayo.
我 们总不能一直待在这里吧？
Sasa tukishazurura zurura hapa inakuwaje?
当然，另外找房子喽。
Inabidi tutafute sehemu nzuri ya kulala.
中的那
Sasa baada ya kile ambacho kimetokea kwa Zongzi kule, inabidi tutembee mbali sana, tuende tukatafute sehemu nzuri ya kupumzika.
要 小广租房子啊！
Sasa tutapata vipi sehemu ya kupumzika na hatuna pesa?
信用剩下的两
Anasema nitatumia pesa yangu nyingine niliyobakia nayo. Kwa hiyo binti kidogo alikuwa na imani juu ya hela ambayo alikuwa nayo, pengine ingeweza kuwasaidia.
Haya, wakaanza kutafuta mahali pa kwenda.
也对啦，换装4楼也不敢再。
Sasa kijana alikuwa akijaribu kupiga simu kwenye baadhi ya maeneo ili waone kama wanaweza kufanikiwa kupata sehemu ya kupumzika.
啊，附近有个老太太，听说她的房客刚搬走，而且她人心很好呢，所以房租的事搞不好可以跟她商量看看哦。
真的哦，好，谢谢谢谢。
Baada ya kijana kuona kwamba wanajaribu kufanya kila namna na hawafanikiwi, basi wakawa wameona labda pengine wangechukua sehemu ambayo kuna apartment, lakini walielekezwa mahali fulani ambapo basi sehemu hiyo ilikuwa ni nzuri sana.
应该。
婆婆你好，
老婆，
Habari yako?
附近的许太太介绍我们过来租房。
Mrs. Shu amesema kile chumba sijui kama kitapatikana kwa sasa.
不租。
Aya, basi hebu kama nione kama nitawapa nafasi.
你们年轻人呐，太没有规矩了。
Maana yake mimi sipendi sana kuwapangisha vijana kwa sababu mnasumbua sana.
年轻人犯法啊，
Lakini sisi sio wahalifu.
怕什么啊？
Kwa nini unatuogopa?
没规矩，自己这么老了，就是本来就是
Sisi ni watu wenye maadili na hatupendi mambo ya kipuuzi kabisa.
两个
Nyinyi wawili mna mahusiano?
朋友啊，
Sisi ni ndugu. Dada naye akasema sisi ni marafiki.
朋友，没钱。
Kwa hiyo wakapishana. Sasa huyu akisema hiki, huyu anasema hiki.
没 有规矩。
Angalieni jinsi ambavyo hamna umoja. Kila mtu anaongea cha kwake. Sasa nimesema siwapangishi tena. Kijana baada ya kumgusa yule bibi namna hii, kumbe yule bibi ana shida katika mguu wake.
哎，你干什么？
Wewe unataka kufanya nini? Sasa kamba ya kiatu ilikuwa imefunguka. Kwa hiyo kijana alichofanya ni kufunga kamba ya kiatu cha yule bibi, na alifanya hivyo kwa dakika chache tu, lakini bibi pia alikuwa amedondosha ufunguo, kijana akampatia funguo yake. Baada ya kila kitu, kijana akamwambia mpenzi wake atuondoke, maanake tunaweza kusema sasa ni wapenzi. Nini kinachofuata kama sio hicho? Huyu bibi licha ya kwamba alikataa kuwapangisha, lakini alipenda tabia ya kijana, kile alichofanya kwenye kamba ya kiatu chake. Basi linawashwa gari la bibi pale.
当鞋带吧。
Hebu niambie, sasa hivi naona una enjoy kufunga kamba za viatu. Akasema nimeona nimsaidie pia mimi.
是好奇，
Naona ni bibi ambaye ana hasira sana.
刚刚对他这么凶。
哎，5000，押金3个月，如果
Wewe kama mnataka nitawapangishia miezi mitatu kwa dola 5,000.
另外不准养小。
Lakini sitaki wanyama wote wa kufugwa na sitaki watu wasiojulikana julikana tu mnakuja mnarundikana marafiki nisiowaelewa.
晚上10 点以啊，还有，
Mwisho wa kuja ni saa 4 usiku na muda wa kutoka ndani ni saa 1. Msinipigie pigie simu bila sababu za msingi.
马 上滚蛋！
Nataka amani kwenye nyumba yangu, sitaki fujo. Ai, bibi amenyosha maneno, hataki mambo mengi. Wakamshukuru sana yule bibi. Basi siku ile ilikawa ni siku nzuri sana kwao. Unaweza kuona basi walisherehekea. Na kwa sababu huyu bibi anamiliki apartment nyingi sana, kwa hiyo basi walielekezwa ni wapi waende ili mambo yapate kwenda. Mtazamaji, usisahau chuma hiki kinaitwa My Desire, na hii ndiyo kwanza ni episode ya 11. Burudani inaendelea.
自己看吧。
Haya, nendeni mkaangalie.
这件啊，
怎么？
Kwa hiyo ni chumba hiki tu? Bibi anauliza kwani vipi?
没有那个家具，
Mbona hakuna furniture? Na hizi furniture wewe vipi?
想扔掉？
Kama hutaki acha.
没这样。
婆婆，这间有没有人？
Lakini kwani hivi kuna mtu yeyote anaishi hapa?
意见，住啊，
Kwani tatizo lenu nyie nini? Hamuitaki mnaitaka? Binti akaogopa sana. Akasema sio hivyo.
自己看着办。
Haya, fanyeni chochote mnachotaka. Wenzetu mtazamaji, apartment zao mara nyingi ukiingia unaweza kupata tayari kuna furniture ndani. Wewe unachofanya ni kulipa kodi tu na kuishi pale hadi siku utakayoondoka, unaacha kila kitu pale. Na unaweza kuona waliingia katika apartment nzuri sana ambayo ina sehemu ya juu ya ghorofa. Wanaweza kutoka nje usiku ama basi mchana wakapunga upepo pale. Ni sehemu ambayo ilikuwa na kila kitu wanachokitamani. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza walienda kumuona bibi jinsi ambavyo analisha samaki wake. Bibi ana kadimbwi kake, ana samaki fulani wale wanaitwa goldfish, anafuga wale.
这样我 们该怎么办啊？
Kwa hiyo sasa baada ya hapa, sasa kila muda wanaulizana, kwa hiyo baada ya hapa inakuwaje?
你也帮忙喽。
Tutaomba basi Mungu atusaidie. Binti ndo anamjibu namna hiyo.
好，走。
Haya, tuondoke.
Basi kijana alibaki hapa kwa sekunde chache kabla ya kumfuata binti. Na sasa kipindi hiki hatumuoni akiwa na begi tena. Atabadilishaje nguo? Ngoja sasa tuone uongo wa director hapo. Maana yake pesa hawana. Na hapa wameingia hivyo hivyo, binti anatumia pesa zake zile ambazo huaga anatumia katika kazi zake, akipata labda mfano amechora chora picha na nini ndo anatumia.
经 是一个，我不再莫名其妙就掉眼泪。
Sasa huyu binti ameshajitahidi kwa kila njia na haelewi tena afanyeje.
我是，
Anasema nimerudi Taiwan, lakini kuna mambo mengi ambayo sasa naona hata bado hayajakaa vizuri. Nimeshachoka kulia mimi. Kwa nini maisha yanakuwa namna hii kila wakati? Kwa hiyo alikuwa na mawazo mengi sana, ana stress nyingi sana. Anatamani kama angeweza kukutana na mpenzi wake tena, lakini taarifa tayari pia anayo kutoka kwa mama wa kijana. Mama yake na Daoming Si alimwambia ya kwamba kama hujui,
只是不管我逃到哪，
fahamu basi kuanzia sasa ya kwamba kijana wangu amepoteza kumbukumbu na hata kukumbuka tena wewe.
自己
Ndio sasa leo anaelewa, kumbe basi kijana hakunikimbia, isipokuwa kuna kitu kilichompata. Mambo mengi sana yanazunguka katika ubongo wake na akili yake akiwa anatafakari. Ni mengi yaliyotokea. Basi unaweza kuona ni mengi ambayo alikuwa akiyafikiria akilini mwake, na wakati basi alipokuwa akiwaza hivyo akaamua kuondoka moja kwa moja kurudi maskani. Umeona mambo hayo mtazamaji? Umeona mambo hayo mtazamaji? Haya, kijana basi au binti huyu bado ana mengi katika akili yake. Anatamani sana kama basi zile enzi za furaha yao zingeweza kurudi kama zamani. Anatamani sana basi yale mambo mazuri ambayo walikuwa wanaya experience yangeweza kurudi kama mwanzo. Kuna mtazamaji mmoja ambaye amenitumia message akaniambia, DJ na kufuatilia sana. Sasa huyu jamaa nikamwandikia message na mimi ya kujoke kidogo, kumwambia haya basi fanya hata soda. Ndugu yangu limeandikwa gazeti. Sasa soda tu ya 600 gazeti. Yani sasa tungesema bando lile ambalo tunalipa sisi 120,000 kila mwezi, tunawapostia nyinyi video hizi 120,000 kila mwezi. Tungesema changia hata 10 ingekuweje hapa yake 600 gazeti. Haya ndugu yangu, endelea kufuatilia. Maana yake nimeandikiwa mpaka message nikamwambia wewe mshamba ni nimetukanwa kabisa. Mimi mshamba kwa 600. Haya bwana. Haya bwana. Mimi mshamba, endelea kunifuatilia. Maana yake sijui kwa nini unaendelea kumfuatilia mshamba. Na mimi pia nina maneno. Ukinigusa umeisha. Basi ndio hivyo, kijana huyo alikuwa anajilia raha wakati akiwa na mpenzi wake enzi hizo. Binti naye leo ameamua kupata time ya kufurahia, amini ya kukumbuka zile moment walizofurahia.
永远等你找回自己。
Basi binti aliandika vitu kadhaa katika ukuta. Anasema nitaandika haya ili kama utabahatika kuja hapa siku yoyote uweze japo kukumbuka mambo kadhaa ambayo mimi na wewe tumeshawahi kuyapitia. Hizi ni memory ambazo hakika kusema ukweli binti anatamani kijana azikumbuke. Kwa hiyo aliandika kila mahali vitu vingi sana vinavyowahusu wao wawili. Chora kila kona, hakikisha tu basi kijana atakapokuja siku yoyote hapa, lazima atakukumbuka zile moment muhimu ambazo wamewahi kupitia pamoja. Moyo unamuuma, mapenzi yao ndio yalikuwa yanaanza kuwa mazuri. Nakumbuka ndio kwa mara ya kwanza wameenda katika vacation baada ya kumaliza chuo. Sasa nini ambacho kinatokea kwenye hatima yao? Kwa nini destiny yao inakwenda namna hii? Chuma kinaitwa My Destiny. Mtazamaji, wakati wowote ukihitaji kutazama love story kali kabisa, wewe njoo tu kwenye channel yangu mimi Michael Lukindo Mr Informer, ai burudani utaipata. Sasa kule kwa wenzetu mara nyingi kuna baadhi ya watu ambao huwa wanatupa vitu ambavyo vimetumika. Yaani unakuta labda ameshachoka TV ya namna fulani ya chogo au ana carpet fulani amelitupa, yani kwa sababu halipendi tena. Kuna mahali watu wanaenda kuweka vitu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anadhani ana uhitaji wowote, unaweza kwenda kuokota kitu pale. Kwa tunawaona walikuwa wamepangisha katika eneo hilo na waliamua kwenda kuokota vitu ambavyo basi wataanzia maisha. Binti leo akiwa katika safari zake, hana hili wala lile katika kutembea tembea kule, anapita pita hapo, hajui nini ambacho leo atakutana nacho. Akafika mahala fulani. Sasa unaona kuna kitu alikuwa anashangaa shangaa katika yale mabango ya barabarani. Anashangaa shangaa katika yale mabango yale ya njiani.
Akapata idea moja. Hii idea ilikuwa idea moja nzuri sana. Binti akachukua namba kwenye bango kama kawaida, tunafanya hiyo sana wengi. Kapiga ile namba.
喂，你好。
Samanini, hivi ina gharimu kiasi gani ikiwa kama nitahitaji tangazo langu liweke katika bango la umeme?
那请问
Na hiyo ni kwa dakika ngapi? Kwa dakika moja.
这么贵？
Mbona ni ghali hivyo jamani? Binti alitamani tangazo la kupotea kwa Daoming Si liwekwe juu pale katika sehemu ambapo panawaka mitaa na nini, ili kijana atakapopita katikati ya mji labda pengine apate kuona kwamba basi mpenzi wake anamtafuta. Walijitahidi kuhakikisha wanazibaziba kila pahali. Ni kutokana na jinsi hali halisi ilivyo katika chumba hiki. Kwa kweli hakikuwa kwenye condition nzuri, na sasa hivi hawana uwezo kusema kwamba watakipiga chumba rangi hicho. Kwa hiyo waliamua kuchagua njia nyepesi, njia rahisi ya wao kufanya jambo lao kwa kuamua kuzibaziba japo kidogo, kusogeza siku ili mradi mambo yapate kwenda. Binti alikuwa na furaha sana, maana yake anaona mambo yanaenda. Kamuuliza, sasa niambie unataka nini?
怎么可以？
Hebu niambie unataka nini? Ya, hivi usihamishi hapa bwana, unajua tena mambo ya kupanga panga wa dada na nini. Basi dada akipanga nataka iwe hapo hapo. Kijana amefanya kazi kiasi kwamba sasa amepata muda mrefu, yani amefanya kazi muda mrefu bila kula. Paka mihayo sasa anapiga mihayo. Baadaye wakaanza kufunga taa pamoja. Mtazamaji, amini nikikwambia mapenzi huwa yanatengenezwa kwa staili hii. Haya, ndio kwanza tupo bado kwenye episode ya 11. Hii ni season ya pili ya tamthilia yetu ambayo basi inaitwa My Desire, na ndani yake kuna vingi ambavyo vinasisimua sana. Sasa tunaendelea mbele. Kijana anasema mimi nina kiu sana. Sasa wanaingia mahala fulani, unaona hapa ni sehemu fulani, ni kama ka club fulani. Watu kule wanapiga tu pombe. Umeona mambo hayo? Watu wanapiga tu pombe. Umeona basi mtazamaji, wakati watu wakienjoy kunywa bia, zile bia za bei rahisi, na wao wakaingia humo humo. Kwa hiyo ukiingia pale unaweza ukanywa pombe. Issue ni kwamba ni pombe za bei poa. Kwa hiyo basi ukihitaji, kama una pesa za kunywa pombe za maana, unaweza kuingia pale na wewe ukanywa. Lakini ni kivipi, kwa namna gani? Katika hii baa mtazamaji, kulikuwa kuna mashindano ya kunywa pombe, kwamba atakayeweza kunywa mpaka mwisho ndio mshindi. Kwa hiyo kijana naye na binti wakaingia pale. Maana yake ni kwamba ukishindwa inabidi utoke. Haya, wakashangiliwa kweli kweli. Umeona mambo hayo? Haya, basi wakati wakishangiliwa namna hiyo, na unaona na wenyewe pia wakajipanga kweli kweli, ili mradi tu basi waweze kukata kiu yao. Na kwa kweli kwa idadi ya pombe waliokunywa waliweza kuzawadiwa, yani walitakiwa kupewa zawadi. Kwa sababu walivunja rekodi. Walivunja rekodi. Ambapo hii sasa wanastahili kupewa zawadi. Binti akasema mimi nimeshinda kwa sababu na uwezo wa kupanga na uwezo wa kunywa glasi nyingi kabisa. Sasa wakaingia kwenye shindano la pili, na binti aliingia katika shindano la pili na mmiliki wa hiyo baa. Kwa hiyo sasa wakaanza kushindana, wanakunywa majagi makubwa makubwa. Aka kabinti kayesa noma kembamba kweli, lakini hisi kahaka ndo kalikoimbwa na Alikiba. Kadogo lakini kanapenda kiroro. Kana enjoy kweli kunywa kiroro. Huyu Bigi amekunywa pombe kidogo tu ameshaanza kudata. Anataka mpaka kutapika. Yaani kabinti kanamtoa jasho. Akasema tupige tena. Sasa bado kanajikaza kaza kabinti. Jamaa naye anataka kupiga tena ulaba. Wakaingia kwenye raundi nyingine. Binti akaanza kujipanga. Piga ile glass. Mzee kama vikamshinda. Sasa unaweza kuona majagi maglasi makubwa makubwa yale. Bigi alikuwa anayamaliza. Binti naye anapiga mpaka anamaliza. Kidogo hata Daoming Si mwenyewe hakuamini. Kabinti kanakunywa alafu akalewi. Sasa hii kidogo inamuonesha Daoming Si huyu binti ni noma. Basi unaambiwa Bigi nalo likapiga mpaka mwisho. Lakini binti hakika hali yake ukimwona iko sawa, ila Bigi ukimwona ni kama vile inataka kumshinda shinda. Sasa anaona ni kama tumbo limejaa tayari. Bigi akiwa hapo design akaanza tunayesemaje, kuyumba yumba. Hata kusimama vizuri hawezi. Hii maana yake ni kwamba binti ameshinda. Sasa yeye ndo mshindi wa shindano lile la kwanza na la pili. Maana yake sasa watapewa zawadi gani hapa? Lakini baada ya yote Inaonekana hata na binti naye pia miguu imelegea tayari. Nguvu hana. Hakika haikuwa sio mashindano ya kawaida. Haikuwa rahisi. Haya, sasa wamerudi nyumbani wakiwa wamelewa kweli kweli. Binti amebebwa juu juu. Kitu alichonufaika nacho ni kununua hiyo carpet.
在你个头了，在！啊，没事喝那么醉。啊！
可以啊，再来。再来嘛！
在你个头了，你。喝这么多，
不要这。
Unajua umekunywa pombe nyingi sana. Akasema bado sijalewa. We, usije ukafikiria kunywa pombe tena. Sasa fikiria huyu binti Yesa ameanza kupata time ya kuwa na kijana katika moment ambazo hata Shankai hakuwahi kuzipata. Yaani wameanza maisha ghetto, wanalala vile kama vile unavyoona kwenye godoro ambalo limeisha, kuna apartment ya kawaida, apartment ya bei poa. Anaweza kumsponge binti huyu, kitu ambacho hata hakuwa anamfanyiaga mpenzi wake yani Shankai. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo basi huyu binti anaanza kuvipata, kitu ambacho ukiangalia kwa upande mwingine Shankai hakuwahi kupata kabisa chance kama hizo. Ana enjoy zile moment za kuwa karibu na Daoming Si.
奖金拿了没？
Sasa hebu nikuulize, umepata pesa?
你 还蛮清醒，
Wewe umelewa ni?
不会喝还骗我说你会喝，
Nani aliyekudanganya kwamba ukilewa hivyo watakupa pesa?
没有啊。
气死！
Sasa binti ndo anakuja kugundua kumbe hata ukilewa hawakupi zawadi ya pesa wala nini.
我骗你什么啊？
你不是说不
Sasa wewe ndo umenidanganya. Anasema mimi na nimekudanganya kivipi?
的背
Lakini sasa ndo umenibeba mpaka tumerudi nyumbani.
很舒服。
Ah, basi nafurahi sana nikiwa karibu na wewe. Sasa kamkaribia karibu. Hizi pozi hizi. Hapa kijana wetu hapa.
哎，
We. Sasa akawa anakaribia kuanguka kitandani. Mara kidogo huyo akaanguka. Kijana anamwangalia tu mpaka ameenda chini.
哎，
We. Sasa ita gani hiyo kaka? Wewe. Anataka kuthibitisha kweli binti amelewa kiasi hicho. Bado niache.
家，
Wewe sasa umelalia mguu wangu mimi. Haya, upande huo basi, wakati kule upande ule binti kalewa, kijana anambembeleza. Shankai maskini yeye kinywaji chake ni Pepsi baridi. Na Lei alikuwa mara zote ni kuhakikisha kwamba binti yuko salama. Alikuwa anakuwa naye mara nyingi kila anapoelekea. Na anajaribu kuhakikisha kwamba Shankai yuko poa, anaishi kwa amani, ana furaha na mambo kama hayo. Kumwambia hebu niambie basi, ungehitaji labda tuongee chochote? Ehe, sasa kule upande wa pili Semeni pamoja na Mizuo wako busy wakipiga stori zao. Unajuaga wao kuzinguana ni dakika tu, lakini ni watu ambao wanapenda sana kupiga stori, wanapenda kuwa pamoja.
每周想了800种，
Jamani, tumeshatumia njia nyingi sana kumtafuta mwanetu. Sasa sijui tutumie njia gani tena.
几 人每天在街上。
Labda kama kuna mtu ana idea kati yenu aniambie, na mimi atuambie na sisi tujue tunafanyeje.
你有本事你也想一个。
Maana yake sasa kwa njia hii sijui itakuwaje kweli. Haya, binti akiwa zake pale akasema, lakini mimi kuna kitu sielewi.
我有一点不太懂，奇怪。
Hivi kwa nini hatulifanyi hili jambo lifahamike?
难道
Akasema labda wewe una wazo gani ndugu yangu? Semeni pamoja na Mizuo wanaulizana. Au hili swali langu jamani ni gumu, mbona hamnijibu?
山菜，我想我得罪的人，
Sikiliza Shankai. Zongzi sio kwamba ndo adui yetu wa peke yake. Umeona bana? Nafikiri pia sio kwamba yeye ndo tatizo pekee. Unajua sisi tuna maadui wengi kama Flower 4. Yani sisi tumegombana na watu wengi sana. Lakini pia Daoming Si sio mtoto. Yeye ndiyo familia, I mean ndo mrithi wa familia yao.
Na hakuna ambaye basi anataka kuichafua familia yake kwa taarifa za ajabu ajabu. Sasa binti haelewi, maana yake ameuliza swali zuri kabisa. Kwa nini hili jambo aliripotiwi labda likawa kubwa, yani kusudi huyo jamaa apatikane kwa mara moja?
忘了也。
Sasa binti akasema lakini hata hivyo kuna kitu nimesikia. Umeona mambo hayo mtazamaji? Sasa tukutane kwenye episode inayofuata, itakuwa episode ya 12, ili tuone basi hii company mpya na hao wawili jinsi walivyoanza maisha ya ghetto na kila kitu, mambo yatakwenda vipi. Lakini je, Shankai atumie njia gani basi ili kumpata mpenzi wake, licha ya kwamba basi wako katika nchi moja, haijulikani kwamba wako sehemu gani. Mnaweza mkawa katika nchi moja, mwingine anaishi Dar es Salaam, mwingine anaishi Mwanza. Kwa hiyo ni ngumu kujua huyu mtu yuko sehemu gani. Kwa hiyo basi hebu ngoja tuone katika episode ya 12 mambo yatakwenda namna gani. Tukutane kwa mwendelezo katika episode inayofuata.